Na familia yangu yote tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa mambo mengi ambayo Mungu anatutendea. Ni mengi sana, hatuwezi kuyataja yote, lakini kwa leo tunayo shukrani maalum. Mwanzoni mwa mwezi wa 5, mke wangu akiwa Serengeti alinipigia simu akaniambia kwamba mtoto wetu huyu wa mwisho Candice inaonekana amepata uvimbe kama wakati mwingine uvimbe unakuwa mkubwa, wakati mwingine uvimbe unakuwa mdogo. Sasa akanambia, lakini sioni kama ana kidonda, sioni kama ana homa, anachemka, lakini naona tu uvimbe huu unajitokeza. Kwa hiyo nadhani kuna jambo la kufanya. Nikamwambia tumuombe Mungu, lakini pia tuende hospitali tuongee na wataalamu tuone wanasemaje. Akawa amempeleka kwenye hospitali ambayo ipo katika eneo la ofisini kwao, akaonana na mtaalamu akamwambia hili ni tatizo kubwa, sio dogo kama tunavyolidhani. Huyu anatakiwa apelekwe kwenye hospitali kubwa ili waweze kumchunguza zaidi, lakini kwa haraka haraka ninaona kama matibabu yake yatahitaji kufanyiwa upasuaji. Akanijulisha hilo, nikamwambia tumuombe Mungu, lakini tuendelee, twende hospitali zaidi, hospitali ya rufaa ya Bugando. Tukakutana na, no, haikuwa Bugando, ilikuwa ni hospitali nyingine iko pale ya specialist wa upasuaji. So akakutana na daktari, akamuelezea, akamchunguza mtoto vizuri sana, akamwambia mama, huyu mtoto ana shida inaitwa hernia kwa kitaalamu. Kwa hiyo matibabu yake hakuna matibabu mengine, lazima afanyiwe upasuaji ili kuweza kuziba. Kuna njia ambayo inapitisha maji, yale maji yanatengeneza huo uvimbe. Kwa lazima atoe hicho kinyama ambacho kimevimba kinachojaza maji, wayatoe, alafu wamshone, then mtoto atakuwa salama. Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu kwa sababu mama yuko Mwanza, wakati huo mimi nilikuwa safarini na kwenda Dodoma kikazi. Kwa hiyo tulichofanya ni kumwomba Mungu, tukasema basi, kwa sababu alikuwa na mamangu mzazi, nikamwambia tumuombe mchungaji wa pale kanisani Mwanza na watu wengine watuombee ili operation hiyo iende salama. Kwa hiyo tarehe 18 mwezi wa 5 akafanyiwa operation. Kwa hiyo operation ilichukua kama dakika 40, lakini kwa kweli tulimuona Mungu sana kwa sababu alipomaliza tu ile operation na akawa amelazwa pale usingizi wa kama lisali moja, lakini baada ya kuamka, kuanzia siku hiyo mpaka leo Candice hajawahi kulalamika,